Maliwaza zimekatika 48 baada ya saa 1. Je, hapo ulipo uko vipi? Mtazamaji, kumbuka mada tayari iko kwenye mitandao yetu ya kijamii, tuliweka tangia hapo jana. Kwa hivyo na wewe pia unaweza achia ujumbe wako hapo na maoni yako kuhusiana tuna mada yetu humu ndani. Kikosi kizima tayari kiko humu ndani. Katika mkono wangu wa kushoto tu hapa kwa karibu kuna Babu wa Kasiaka, alafu upande ule mwingine kuna mama. Kwanza Babu wa Kasiaka, shikamoo na karibu.
Marahaba, nashukuru.
Naam. Vipi kibaridi unakisikiaje huku Nairobi?
Kibaridi kipo kizuri tu, sasa ni msimu wake, lazima tunakiruhusu kiwepo tu
Wewe unakumbana nacho vipi? Unaji ama wewe
kama kawaida, lakini nakumbana nacho kama anavyokumbana binadamu yoyote wakati kuna baridi. Naam.
Mama na wewe vipi? Shikamoo.
Marahaba, nashukuru kumekucha vizuri.
Nafurahi sana kukuona mtazamaji, na pia upande ule mwingine kuna Rashid ambaye alikuwa ashazungumza. Sasa mtazamaji, katika mada yetu hii leo katika mduara wa Maliwaza tunauliza kwamba je, ni kweli kwamba wanawake wamekuwa kichwa katika familia? Ni kweli kuwa wanawake wamekuwa kichwa katika familia? Ndo mazungumzo yatakuwa humu ndani kuanzia hivi sasa hadi hapo mwendo wa saa 3. Na pia hii leo ikiwa ni siku ya Kiswahili, siku ya kimataifa ya Kiswahili, tunauliza swali katika kipindi hii leo tutakuwa tunakuuliza swali kwamba swali lenyewe ni reality and truth kwa Kiswahili ni vipi? Reality and truth kwa Kiswahili utasema vipi? Ni vipi? Utatupa jibu lako, tembelea mitandao yetu ya kijamii, tuambie tu reality and truth inaitwa vipi, ama unasema vipi reality and truth katika lugha ya Kiswahili sanifu, usitohoe. Alafu mshindi atakayepata jibu sahihi atakuwa anapata zawadi ya shilingi 1000. Mtazamaji, hayo ni hapo baadaye, tutakuwa tunapitia pitia tu baadhi ya majibu yenu. Mtandao wa Twitter tuko, Facebook tuko, na pia mazungumzo haya yanakujia moja kwa moja kwenye mtandao wetu wa YouTube na pia kwenye runinga yako. Mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekutajia pale awali, mada ni kwamba je, ni kwamba ni kweli wanawake wamekuwa vichwa katika familia? Mimi katika mchango wangu ama katika pitapita zangu na kuzungumza na watu tu baada ya kuonekana mada hii, wengi wa wanawake hasa katika miji, mji huu wa Nairobi ambao ni mji ambao una idadi kubwa tu ya Wakenya ambao wanakuja kutokana na nafasi zake za ajira ama nafasi za kipato ama nafasi za kupatikana mambo mengi kujiendeleza kimaisha. Wengi wa wanawake ambao ninazungumza nao kuanzia hapo jana wanasema kwamba wanaume siku hizi wamekuwa ni watu ambao wametekeleza majukumu yao na wamewachia wanawake. Sasa mabinti ndo wao wanalipa kodi, mabinti ndo wanalipa karo ya wanafunzi, mabinti ndo wanahangaika pale nyumbani wakisha watu watakula nini. Muda tu unapoolewa, yani mwanaume yule majukumu yake anajifanya kidogo, anafanya fanya, alafu anakuachia wewe. Je, ni kwa nini mambo yamekuwa hivi? Ni nafasi za ajira ndo zinapatikana sana kwa